Karibu tena mtazamaji. Jamii ya Kaimosi kaunti ya Vihiga imejitokeza kushutumu vikali maandamano yanayoendelezwa na kundi la watu ambao wanaomsuta kaimu naibu wa chancellor katika chuo kikuu cha Friends Kaimosi Profesa Jack Nandi kuwa wanatumika vibaya kusambaratisha kazi nzuri ambayo inayotekelezwa na Profesa Nandi. Kwa mujibu wa wakazi hao, Profesa Nandi amefanya kazi nzuri ya kuweka chuo hicho kwa ramani ya kitaifa na hata kupigania chuo hicho kupokea cheti cha kujisimamia. Wananchi hao pia wamewataka wanasiasa kutowatumia vijana kuendeleza maandamano hayo na kukoma, na badala yake kuungana na Profesa Nandi kuimarisha hali ya chuo hicho.
To state it that this is a university that is governed by law and order, and whatever is happening in Nairobi is a procedure ya Public Service Board, and the board has what it looks for when it is carrying out their interviews, and therefore we leave to the Public Service Board to do their work effectively and give us whoever they will give. As a community, we will accept and we will move on. But Kaimosi is not where it is now because of, it didn't just happen. There is someone who has worked behind the curtains to see Kaimosi standing today. That person deserves respect.
Hii mambo ya kusema mtu wenu, mtu wenu, mtu wenu. Mtu ni mtu mwenyewe mwenye kuinua watu, ni mtu na akili zake na kujua strategies anatumia kuinua watu. University imepiganiwa kwa muda mrefu. Tumetamani mpaka tukue na watoto wetu wakuwa nakuja hapa karibu, lakini sasa ikikufa tutawapeleka wapi?
Professor Nandi has led this institution in a very delicate situation, including the COVID-19. And there are so many institutions which came up like this, but they never saw the light. At least this one, they have seen the light and we have seen the good progress.
Watu wameandika kazi hapa, community yetu imeandika kazi hapa, lakini wanaandikwa kazi kufuatana na qualifications zile amekuja nazo. Ukiwa una qualification ambayo inatoshana na kazi ile ipo, hujanyimwa. Lakini ukitaka kazi ile ambayo inakuzidi na utake kuteta kwa sababu ya kazi, hapa umekosea.
Community hii hatukukuwa tunapata pesa. Watu wamejenga manyumba hapa kuanzia 2014. Ukitembea humu humu unaweza kuona vitu tofauti tofauti, hata uko Cheptulu pesa iko juu. Ungeenda Cheptulu ukitaka 2000 M-Pesa ungeweza kupewa. Shauri pesa iko kwako. Lakini kwa sababu ukienda M-Pesa Cheptulu hata ukitaka 50,000 they will give you, huyo mtu kuna float. Kwa hiyo mimi nasema nakataa kabisa hiyo watu ambao walienda kufanya mambo.